Kama wewe ni shabiki ya msanii Dvoice aliyesainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi, basi kuna mambo matano usiyoyafahamu kumuhusu msanii huyu. Tukianzia jambo la tano hadi jambo la kwanza. Andamana nami hadi mwisho wa video hii fupi, manake jambo la tatu na la kwanza litakushangaza na kukuacha kinywa wazi. E bwana karibu twende nalo. Jambo la tano ni msanii Dvoice kuitangaza singeli kimataifa. Lebo ya WCB Wasafi wamepania kumtumia Dvoice kuutangaza mziki wa singeli kimataifa. Jambo la nne ni msanii wa kwanza wa singeli kusainiwa Wasafi. Dvoice ni msanii wa kwanza wa singeli kuwahi kusainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi, manake wenzie wote wanaimba Bongo Flava. Jambo la tatu ni kwamba Dvoice amewahi kudeti na demu wa Ibra. Dvoice amewahi kuwa na mahusiano na demu ambaye inasemekana kazaa na Ibra wa Konde Gang. Jambo la pili ni kuhusu elimu ya Dvoice. Dvoice amefanikiwa kusoma hadi kidato cha 4 kabla ya kuamua kuwa msanii wa muziki moja kwa moja. Halafu jambo la kwanza ni kwamba mama yake mzazi alimkataza kabisa mambo ya mziki. Mama yake alimtaka Dvoice azingatie zaidi elimu kuliko mambo ya mziki, na alikuwa akimchapa sana pale alipokuwa anachelewa kurudi nyumbani akitoka studio. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama ya subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana tukutane kwenye video ijayo.